Kiungo mshambuliaji mpya wa Simba Perfect Talenda Chikwende amesajiliwa kutoka FC Platinum ya Zimbabwe. Kama atapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, atakwenda kuingia katika mifumo ipatayo mitano. Nataka kujua ni mifumo ipi na ipi, ni formation gani na gani anaweza kuiva, na Simba atatambulisha kocha kabla ya tarehe 25 mwezi huu. Kwa hiyo siku hizi 2-3 hapa huenda ikawa ni official announcement ambayo itakuja kwako moja kwa moja, na utaisikia sauti hii kwa mara nyingine tena kama kutakuwa kuna majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ikikuletea official announcement ya kocha wa Simba ambaye naye atakuja kuunda hii mifumo sasa. Usajili huo wa Chikwende, mbali na kuingia katika mifumo mitatu tofauti, anakwenda kuhatarisha pia nafasi ya kucheza kwa nyota watano ambao walikuwa wanatumika mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha kuingia kipindi cha pili kabla ya usajili wake. Mfumo wa kwanza ambao Chikwende atapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza ni mfumo wa 4-3-3, na hapa atatumika katika nafasi ya washambuliaji watatu ambao wanaweza kuwa pamoja na John Raphael Bocco, Clatous Chama, huku katikati ya eneo la viungo watatu atakuwepo Luis Miquissone, Larry Bwalya pamoja na Jonas Gerard Mkude. Katika mfumo huu Chikwende atakuwa akicheza akitokea pembeni kulia. Jukumu lake la kwanza litakuwa ni kutengeneza nafasi ya kufunga washambuliaji kuweza kufunga, lakini pia mshambuliaji au kuweza kusababisha au kutengeneza assist, kufunga mwenyewe kama ilivyokuwa katika mechi ya mzunguko wa kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Uwezo wake wa kukimbia kwa speed kali hautakuwa rafiki kwa mabeki wavivu, kwani atakuwa akiwasumbua mara kwa mara. Lakini Chikwende anaweza kuingia katika mfumo ama mifumo mwingine wa 4-2-3-1 ambao atacheza katika eneo la viungo watatu washambuliaji akiwa pamoja na Chama, Miquissone, wakati nyuma yao watakuwepo viungo wawili wakabaji Mkude pamoja na Lwanga, huku striker mmoja anaweza kucheza akiwa ni Meddie Kagere ama yoyote kati ya mastriker walioko Simba, ukiachana Charles Ilanfya ambaye yeye amerejea KMC kwa mara nyingine tena. Chikwende anaweza kuingia katika mfumo mwingine wa 4-2-3-1 ambao nimeshakutajia huo, lakini kwa upande wa mfumo huu Chikwende ataenda kucheza akitokea kushoto, wakati wa upande wa kulia atakuwepo Miquissone, huku katikati yao atakuwepo Chama ambaye jukumu lake litakuwa ni kuchukua mipira kwa viungo wawili wakabaji na kuipeleka kwa mawinga hao na kuhakikisha anahatarisha uchezaji pia wa timu pinzani. Chikwende na Miquissone watakuwa wanacheza kwa kufanana, kukimbia na mpira katika box la wapinzani, kuwapiga vyenga mabeki, kutengeneza nafasi na kufunga kwa wachezaji wengine, kufunga mwenyewe endapo atapata nafasi hiyo, na kutafuta fouls au penalti mara kwa mara ambazo zitakuwa ni faida kwa Simba kwa nyakati zote. Mfumo wa tatu ambao Chikwende Talenda anaweza kuingia ni mfumo wa 4-4-2 ambao huu atacheza nyuma ya striker ambaye anaweza kuwa Chris Mugalu, huku nyuma yao katika viungo wawili ambao ni Mkude na Bwalya na mawingo wawili Chama na Miquissone. Chikwende faida ambayo atakuwa nayo hapa ni uwezo wake wa kufunga, kukimbia kwa speed, kwa kusumbua mabeki, lakini ana faida ya kutengeneza nafasi na kufunga kwa wachezaji wenzake kama alivyofanya katika mechi ya marudiano ya Simba akiwa na FC Platinum, ila wenzake walishindwa kuzitumia baadhi ya nafasi kuweza kufunga magoli. Mfumo wa nne ambao Chikwende anaweza kupata nafasi ya kucheza ni mfumo wa 3-5-2. Hapa atakuwa katika eneo la viungo watano ambao anaweza kucheza sambamba na Mkude, Lwanga, Chama pamoja na Miquissone, huku mbele yao wanaweza kuwepo mastriker wawili Bocco, Kagere au Mugalu. Majukumu ya kwake hapa Chikwende atakuwa ni kutofautiana na yale ambayo aliyafanya katika mfumo mingine mitatu ya mwanzo, kusaidiana kukaba, kutengeneza nafasi na kufunga na kuweza kufunga mwenyewe kwa maana ya kutengeneza nafasi za kufunga kwa maana assist, lakini pia mara nyingine kuweza kuhakikisha anaweka mwenyewe kambani. Mfumo wa tano ambao anaweza kufit ama kuweza kuingia kama Simba atakwenda kucheza kwa kujilinda katika mchezo fulani kwa kutumia 4-5-1. Chikwende anaweza kucheza katika eneo la striker mmoja ambako atasimama katika eneo la kushambulia akiwa mwenyewe. Chikwende ana uwezo wa kumiliki mpira na mgumu kupoteza akiwa nao mguuni kwake. Kwa maana hiyo, akianza kama striker mwenyewe atakuwa akikaa na mpira kusubiri wenzake walioko nyuma.
Kujilinda zaidi kuja kumsaidia, na atakuwa akiwapa pasi zilizokuwa ambazo ni sahihi kwa maana ya kuweza kugawa mapande ambaye anaweza kuisaidia Simba kuweza kufunga. Mara nyingi katika timu yenye kupenda kushambulia kama Simba ni nadra kutumia mfumo wa namna hii, ila kuna mechi kama dhidi ya Esperance de Tunis tena ugenini zinahitaji kujilinda zaidi ili kupunguza idadi ya mabao ya kufungwa au kupata aina ya matokeo ambayo watahitaji. Kama wakicheza tofauti na hivyo wanaweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Ukiachana na mfumo hiyo mitano ambayo inaweza kumbeba Chikwende katika kikosi cha kwanza kama akiwa fit, kuna nyota wengine watano ambao watakuwa na wakati mgumu kuweza kutumika mara kwa mara pengine kabla ya usajili wake kuweza kukamilika. Nyota hao watakuwa na wakati mgumu kwa kucheza kutokana na wanatumia nafasi moja na Chikwende ambaye pia ukiangalia video zake mbalimbali pamoja na mechi mbili za Simba na bora ama ubora wake wa kufunga mwenyewe, kutengeneza nafasi za kufunga na kuwasumbua mabeki, anakimbiza zaidi, ana aina yake uchezaji itakuwa inafanana na Miquissone. Ni usajili mpya ambao utapewa nafasi zaidi. Wachezaji hao watano ambao watakuwa katika wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza mbele ya Chikwende ni Francis Nyambura Kahata Kachi, Bernard Morrison BM3, Ibrahim Ajib Kadabra Ibra, lakini pia Hassan Dilunga HD pamoja na Miraj Athman na Said Hamis bin Ndemla ambaye muda mwingine huwa anacheza kama namba 10. Usajili huo wa Chikwende unaelezwa kuwa unakwenda kumchomoa Kahata katika usajili wa wachezaji wa mashindano ya ndani utakuwa unatumika katika ligi ya mabingwa Afrika na kati wenzake atacheza mashindano yote. Maamuzi hayo yalifikiwa mara baada ya Kahata kugoma kutolewa kwa mkopo kwa kutaka Simba wavunje mkataba wake wa miezi 6 uliobaki, wamlipe mkwanja wake na aendelee kukaa mpaka mwisho wa msimu mkataba wake utakapomalizika, na hapo ataangalia mahali pengine atakapokwenda kucheza. Kahata, Morrison, Ajib na Miraj hata kabla ya kusajiliwa kwa Chikwende katika mzunguko wa kwanza walikuwa hawana nafasi katika kikosi cha kwanza kwa kutumika mara kwa mara kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji kama Pascal Serge Wawa, Sultan Joash Onyango, Cheng Babu, Shomari Kapombe, fullback ya mpira Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior na wengine wengi ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kutumika katika kikosi hicho. Lakini mchambuzi wa masuala ya soka nchini Alex Tedonis Kashasha amesema kuna utamaduni ambao umejengeka kwa klabu kubwa za hapa nchini kumuona mchezaji fulani katika mechi moja akicheza vizuri akiwemo kufunga, hapo wanamsajili na baadaye yanakuja kutokea masuala mengine ikiwemo kucheza chini ya kiwango kilichotarajiwa na mengine mbalimbali. Namnukuu anasema kuingia huko kwa Chikwende katika kikosi cha kwanza akitokea kulia, ni wazi kwamba Dilunga nafasi yake inaweza kuwa finyu kwa kutumika mara kwa mara pengine kama ilivyokuwa kabla na usajili huu kuweza kufanyika, lakini kwa ambavyo nimemuona Chikwende katika mechi mbili dhidi ya Simba akikutana na mabeki wenye kuweza kutumia zaidi nguvu na wagumu, anakuwa rahisi kukabika na si msumbufu tena. Sidhani kama Simba wameliangalia hili na kwani naamini si mchezaji wa daraja kubwa kihivyo kama inavyotajwa na watu wengi sana, anasema Kashasha. Lakini mshambuliaji wa zamani wa Simba Ulimboka Mwakingwe anasema mpaka Simba wamefikia uamuzi wa kumsajili basi kuna vitu vya kiufundi ambavyo wameviona kutoka kwake. Ulimboka anasema amekuwa akiwasiliana mara kwa mara na kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola ambaye pia wamekuwa wakishauriana jinsi ya kutengeneza timu hiyo kuwa bora, na miongoni mwa eneo hilo ni jinsi ambavyo wanatakiwa kusajili wachezaji bora. Simba wanatakiwa kuangalia zaidi mahitaji ya mashindano ya kimataifa, kwani wanakwenda kukutana na wachezaji wa ukweli katika daraja kubwa ambao wanatakiwa kuwa nao katika kikosi chao ili kushindana pia nao. Kama tofauti ya hivyo hawataweza kufanya vizuri, kwa maana naamini kila usajili utaleta faida, amesema Ulimboka Mwakingwe ambaye kwa kiasi kikubwa pia hali inaonekana kuwa kwa namna hiyo, kwa maana kila mtu amezungumza kwa upande wake. Hizo ndio formation na maeneo ambayo Perfect Talenda Chikwende ambaye anazungumzwa kwa nyakati hizi hivi sasa.